Sababu ilipaswa liulizwe muda mrefu na baadhi ya waandishi wa habari au vituo vya televisheni kwa muda mrefu. Ni kweli kwa mkoa wa Dodoma mtu anaweza akaona kwamba soka linaendelea, labda linachezwa kwa sababu ilikuwepo timu ya Baobab na kituo cha Fountain Gate ambayo cha michezo.
Mhm. Okay.
Ukiangalia kwenye upande wa Baobab ni timu sawa ambayo imezaliwa hapa hapa Dodoma, tulianzia chini mpaka tukapata ligi kuu.
Mhm.
Lakini ukija kwenye upande wa pili wa Fountain Gate, kwa wenzetu waje kutusapoti mkono baada ya kuhamia Dodoma, labda na kununua timu na kuendeleza michezo.
Okay.
Lakini ukija kuangalia maendeleo ya soka katika mkoa wa Dodoma ni sifuri, ndio tukasema.
Mm.
Kwa sababu kwa nini nasema ni sifuri?
Mhm.
Ligi ili mkoa uweze kuendelea na tuweze kuzalisha vipaji vingine, ni lazima ligi ichezwe, nikimaanisha kuanzia ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa mpaka taifa.
Mm.
Huko tulikotoka enzi hizo mpaka zikazaliwa kina Baobab, walikuwa wanacheza tulikuwa tunaanzia mashuleni, tukitoka tunaanza ligi ya wilaya, tunaanza ligi ya mkoa, bingwa wa mkoa anaenda Dar es Salaam kushindana na mabingwa wa mikoa. Lakini kitu ambacho sasa hivi takriban miaka tangu 2016 au 15 haijawahi kutokea. Matokeo yake wanacheza ligi ya zimamoto, yaani kwamba kipindi ilionekana kama ligi imechezwa Dodoma, wanachukua shule za msingi labda au sekondari tatu, ligi inachezwa kwa siku moja, wahisi wanapata bingwa.
Mm.
Huwezi kuendesha mchezo kwa design hiyo, maana yake unaua michezo. Hasa waige mikoa mingine. Mfano ukiangalia mkoa wa Singida, ligi imechezwa zaidi ya miezi miwili mpaka wamempata bingwa, na ndio maana unaona matokeo yake na matunda yake. Lakini kwa mkoa wa Dodoma hamna. Ni nini kinachosababisha?
Mhm.
Sababu za mkoa wa Dodoma ligi kufa ni hiki, kwamba kila ikifika wanachagua kiongozi wa soka la wanawake mkoa, alafu anakuwa anakaa miaka 5, hakuna chochote alichokifanya, hajafanya maboresho ya kusema tucheze ligi, tuzalishe vipaji au tufanye nini. Kwa hiyo miaka 5 ikishaisha tena wanachaguana tena. Na hiyo ni nini? Inatokana na kwamba kile chama cha mpira wa miguu wanaume kwa mkoa wa Dodoma, yani nikizungumzia Dorefa, wao ndio wamelimeza soka la wanawake kwa mkoa wa Dodoma, wala sitaki kupepesa macho.
Yeah.
Sasa unakuta yeye ndio anaamua uchaguzi ufanyike na anaweka cheni zake. Kwa hiyo matokeo yake ndio maana unakuta sasa kwa mkoa wa Dodoma soka linakufa na hawajashtuka mpaka leo hii. Mwaka huu wamempeleka bingwa wa mkoa, timu inaitwa Zabibu, ilikotoka haijulikani. Ukija kuchunguza kuangalia ni mtu mmoja tu binafsi amejiamulia. Kwa hiyo ligi haikuchezwa. Lakini mikoa mingine wameleta mabingwa wa mikoa ambayo walicheza ligi kabisa kwa muda mrefu ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili.
Mm.
Dodoma, watoto wa Dodoma wananyimwa fursa za kucheza ligi ile. Ni dhambi kwanza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenzao kwenye mikoa mingine wamecheza ligi, wameleta vipaji, wameleta mabingwa wa mikoa. Dodoma hawachezi takriban mwaka 2016, lakini wanacheza ligi ya zimamoto ambayo ya mtu mmoja anajiamulia. Kwa hiyo kinachoiua soka la wanawake mkoa wa Dodoma limemezwa na Dorefa ambayo ni wanaume. Chama cha wanaume ni wanasema affiliated, ni kwamba tunatakiwa tushirikiane nao, lakini sio kwenda kuingia moja kwa moja kwenye chama husika cha wanawake. Kwa hiyo tatizo liko hapo. Kwa hiyo lisiporekebishwa, tutakuwa tunaangalia tu kwa macho wenzetu mikoa mingine wanaendelea. Kulikuwa na timu nyingi Dodoma, siku hizi hakuna kabisa, hatuzalishi. Kwa hiyo matokeo yake lazima mkoa uonekane soka limedorora.
Tumesikia huko. Mimi nakushukuru sana Inosensia kwa kuweza kuzungumza na mimi pia na kutufahamisha changamoto ambazo zinaikabili soka la wanawake kwa mkoa wa Dodoma, kiasi kwamba ni mchezo kwa wanawake ambao hauimbwi mbali na ligi kuu soka Tanzania bara, kama ambavyo ameeleza hapo kuhusiana na ligi za wilaya, ligi za mkoa, amefunguka vitu vingi kweli kweli. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuzungumza zaidi ya kutafuta uongozi wa chama husika chenye dhamana ya soka ndani ya mkoa wa Dodoma, Dorefa. Kesho tuweze kuzungumza nao kuhusiana na soka la wanawake ndani ya mkoa wetu. Ama kuna cha kuongeza, Omar Kombo?
Wapata pia. Ngoja tuwapate na Dorefa jibu zaidi.
Ya, tuwapate Dorefa kwa upande wao tusikie, maana natamani kuona soka la wanawake ndani ya mkoa wa Dodoma linakuwa kama ambavyo tunaona kwenye mikoa ya wenzetu, ligi za wilaya, ligi za mkoa zinachezwa, tunapata mabingwa sahihi ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye mabingwa wa mikoa.
Lakini mimi kikubwa ambacho natamani kuona kinatokea ni chama. Unajua kuna huu mpira wa wanawake ili uendelee ni lazima chama ambacho kinasimamia huu mpira ni chama cha soka la wanawake, ambacho kwa namna moja ama nyingine chenyewe ndo kinatakiwa kiwe na mipango, kiwe na maono, Kiwe kinahusika na shughuli zote za uendeshaji wa soka.
Nitalitafuta hilo na kuhakikisha kwamba linafanikiwa.
Sasa lazima tujue.
Sawa.